Baadhi ya maamuzi ambayo ilikuwa tunaona yanafanyika kwa wakati, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho waamuzi wetu wenyewe wanatakiwa wajifunze, lakini kingine ni kwamba hata ile respect ilikuwepo. Unajua, kwa mfano mimi nataka nikupe mfano mmoja mdogo. Ukiangalia mechi za Champions League, huwezi kuona mchezaji wa Kitanzania anamkimbilia refa anaenda kumkaripia.
Champions League tena? Yeah, of course ya Afrika.
Umeelewa?
Yeah.
Au labda anamfuata si refa anamfokea, huwezi kuona hivyo vitu, umeelewa? Lakini kwenye ligi yetu kosa limetokea, mchezaji anatoka anakimbia labda hata mita 25 anaenda kumfokea refa au anaenda kumshika refa mabega, alafu mwamuzi anamwangalia tu, unaelewa? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo waamuzi wetu ni kama tayari wameshavilea, lakini mwamuzi ukiwa uko very straight kwamba sehemu ya kutoa kadi toa kadi, sehemu ya kuonya onya, si ndio hivyo?
Ndio.
Hata pia wachezaji watakuwa na kuheshimu. Kuna uwezekano leo hii tunamwona Arajiga ni refa mzuri, ni mwamuzi mzuri, ni kwa sababu amejaribu kuwa yuko very quick kwenye baadhi ya matukio, japo naye pia anakuwa na makando kando yake, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo nadhani waamuzi wenyewe sasa ifike muda sasa waanze kujitambua, umeelewa? Kwa sababu mimi ninachokiamini kama kitu unakipenda na labda unataka kwenda mbali zaidi, lazima utakifanyia kazi, si ndio hivyo?
Ndio.
Kuna mwamuzi mmoja sikumbuki anaitwa nani jina lake, amechezesha jana, ni South Africa, amechezesha jana amechezesha Jumapili dabi ya Soweto, Kaizer Chiefs na Orlando.
Thomas Bongile au Mwamuzi wako ndio anaitwa Thomas Bongile au
I think ndio huyo ambaye amechezesha AFCON na anaenda kuchezesha pia World Cup, si ndio hivyo?
Yeah, Thomas Bongile.
Ndio.
Of course.
Ina maana yule kama singekuwa yuko vizuri kwenye ligi ya ndani, kuchezesha vizuri kwenye Champions League, probably labda tusingemuona anaenda kuchezesha.